Mambo mbalimbali ya kuongea na abiria, madereva pamoja na maajenti. Tunaye afisa polisi jamii mkoa wa Tabora, na leo ni siku maalum ambayo mabalozi wa usalama barabarani wanazindua kampeni yao ya abiria paza sauti, na tunaye Afande Kasigwa, afisa polisi jamii mkoa wa Tabora. Na hii ni siku ya leo tumeazimia kwamba tutafanya kutoa elimu kwa abiria na kwa madereva ili muweze kujua wajibu wenu mnapokuwa kwenye mabasi, mjue haki zenu mnapokuwa kwenye mabasi, mjue ni nini mnachotakiwa kufanya mkiwa kwenye mabasi. Kwa hiyo mtapata elimu mbalimbali kutoka kwa mabalozi wa usalama barabarani, kutoka kwa afisa wa polisi jamii mkoa wa Tabora, lakini pia afande kamanda wa polisi mkoa wa Tabora atakuwepo hapa kwa ajili ya kuongea na madereva, kuongea na abiria, kuongea na wamiliki wa vyombo vya usafiri vinavyosafirisha abiria. Kwa hiyo nawaomba sana msogee karibu ili muweze kuendelea kupata elimu ambayo inawafaa nyie katika maisha yenu ya usafiri na usafirishaji. Naomba nimkaribishe afande kamanda jamii mkoa wa Tabora ili azungumze machache wakati tunamsubiria afande RPC, na atawakaribisha RSA kwa maana ya mabalozi wa usalama barabarani ili wao watoe neno lao, ambapo wataendelea kutoa elimu kuanzia hapa stendi kuu, stendi ndogo ya mabasi na stendi ya Sikonge. Afande, karibu.
Asante ndugu zangu, habari ya asubuhi. Awi. Haya, mimi kwa majina naitwa mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi Kasigwa. Hapa ni mkuu wa polisi kwa maana ya polisi jamii mkoa wa Tabora, na muda sio mrefu atafika kamanda wetu wa polisi mkoa wa Tabora kwa ajili ya kutoa elimu. Tuko na ndugu zetu ambao ni wanashughulikia masuala kuhusu abiria paza sauti, na jukumu letu kubwa sisi ni kutoa elimu kwa ndugu zetu ambao ni abiria, madereva pamoja na watembea kwa miguu kwa ujumla wake. Lakini kikubwa sana mimi nianze na ndugu zetu hawa abiria kabla sijazungumzia madereva. Abiria, mna matatizo makubwa, lazima leo niwaambie ukweli.
Sana sana sana.
Hii ni kichochezi kikubwa sana cha ajali. Pamoja na majukumu kwamba mna haki zenu, lakini nawashauri na kuwapa elimu kwamba msichochee madereva wetu kukimbia. Mtu mzima kama mimi unakuta unamsifia dereva kupita kiasi. Ni bora msifie Mwenyezi Mungu. Unamsifia dereva kwa spidi wakati una familia ndani ya gari hiyo. Na washauri ndugu zangu, acheni kuchochea madereva kukimbia. Kipindi hiki cha sikukuu na mvua hizi ni hatari. Muwe makini sana. Pamoja kwamba wajibu wako ukiingia kwenye gari uwe na tiketi. Leo nilikuwa najulisha usiku huu kwa mnakatiwa tiketi ambazo zingine hamwandiki majina yenu, lakini hazina namba ya magari husika na mambo kama haya ambayo yatakiwa kuwa ni wajibu wako kuhakikisha kwamba kuna zile particular zote au maelezo yote yanayohusiana na gari yako unayosafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine yamekamilika. Unapopanda hiyo gari hakikisha vitu vyote vipo, lakini hakikisha abiria uliye naye karibu ni nani uliye naye, vyakula vyokula, je, ni vyakula sahihi? Usikubaliane na mtu yote kukupa vyakula ambavyo sio sahihi. Hakikisha abiria unaye karibu pale ni nani, umtambue. Usimpe namba ya simu ya kwako kirahisi rahisi, lakini hakikisha namba za simu za viongozi wako mahali unapotoka uhakikishe kwamba unazipata, namba ya DTO, namba ya RTO ikiwezekana, namba ya viongozi wote zimamoto, unahakikisha unakuwa nazo. Na pale ambapo unaona kuna shida, mwendo unazidi, julisha viongozi wanaohusika mara moja waweze kuchukua hatua. Uache ushabiki. Na wakati mwingine askari wetu mnawalaumu bure. Lazima leo niwaambie ukweli. Mnaona vitendo vibaya barabarani, amsemi, mnakaa kimya. Mnakaa kwenye vituo muda mrefu, amekimbia abiria muda mrefu, unainamisha uso wako usemi. Piga simu, mjulishe kamanda wa polisi mkoa, mjulishe RTO, mjulishe DTO na viongozi wengine wote wote waweze kuchukua nani hatua. Ndugu zangu, mnanielewa mpaka hapo? Madereva, ushabiki wenu kwanza mnaniudhi mimi sana kama mkuu wa polisi jamii. Nilitarajia mnapokuwa kwenye mabasi yenu mnakuwa smart, mnavaa vibaya, umevaa sandals kanda mbili, mchafu, unategemea kuhudumia abiria basi ni nzuri, halafu Unakimbiza ovyo, umeelewa. Haya mambo hayatakiwi. Kipindi kama hiki cha sikukuu, ndugu zangu, ni kipindi kibaya. Mimi nilikuwa dereva kuanzia mwaka 92. Najua hii nchi jinsi ilivyo. Kipindi hiki ni kibaya sana, kina mvua nyingi. Tembea kwa tahadhari mno. Hakikisha unafuata taratibu na nini, alama za usalama barabarani, lakini unajihami dhidi ya magari mengine makubwa, madogo, bodaboda na watembea kwa miguu kwa ujumla wake. Hakikisha una leseni yako vizuri, unawaambia vizuri abiria wako, kama kuna shida unasimama kwa muda unaotakiwa, unajulisha kama kuna tatizo, lakini una wajibu kama wewe dereva, ukiona kuna dereva mwingine analeta shida, na wewe kutupigia simu tuchukue hatua barabarani. Sawa sawa, ndugu zangu madereva, sawa sawa. Bwana siwaone hapo hamsemi. Madereva bwana hamsemi, kwa sababu nimewagusa, sio? Sisi tutachukua hatua. Mimi na kazi yangu ni kutoa elimu. Hakikisha unatembeza gari yako vizuri na watu wataipenda. Kukimbia sana hakumaanishi kwamba sasa wewe gari yako ndio nzuri. Hapana, unahatarisha abiria na wewe mwenyewe na watoto ukumbuke. Sawa sawa, ndugu zangu. Ndugu zangu, mnanielewa vizuri? Sasa wakati tunasubiri kamanda wetu afike, nitamwomba mwenyekiti wetu wa ile RSA afike mara moja kutoa neno. Karibu sana.